Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa hija. Maneno ya Injili ya masomo yetu ya leo yatuongoze katika hija yetu hii tunayoifanya leo hii hapa Bagamoyo. Katika maisha yetu sisi sote tumetumwa. Aliyetutuma ni Yesu, tukapeleke ujumbe. Tunaona katika Injili mitume walitumwa kutangaza habari njema, wakawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, na mnapoenda masharti haya, msipoteze muda kwa mambo mengine, mkafanye kazi iliyowatuma. Walitumwa na walipewa mwongozo namna ya kufanya mambo. Sisi leo tumetumwa, tumepewa mwongozo, tumepewa mafundisho, na tunajua kitu cha kwenda tukisema katika utume wetu huo tuliopewa na Yesu Kristo. Wengine tumetumwa katika ndoa, na hivi tuko katika familia, na wengine tuko katika nyanja mbalimbali, katika uongozi, katika shughuli mbalimbali tunazozifanya, na tunafahamu uongozi. Kila mmoja wetu ana ujumbe wa Mungu wa kuweza kuutangaza katika ulimwengu. Na ndio maana tunasema kwamba sisi sote kwa maisha yetu, kwa utume wetu, kwa yale tunayoyafanya, tunatakatifuza malimwengu. Ni kazi yetu, tumetumwa. Lakini tatizo linakuja kwetu, tunapotumwa tunafanya nini? Tunajiendea tu. Tunaona kwamba katika kutumwa kwetu huku tumependelewa. Hili linakuwa ni tatizo na linatufanya wakati mwingine tusahau wajibu wetu na hata kujisahau sisi ni nani. Hili ni tatizo kubwa. Mfano mkubwa katika masomo yetu ya leo ambao utatufundisha kwa sisi tuliotumwa tukafanya kazi ya Bwana, tufanyeje? Tunamuona Sulemani. Sulemani amechukua nafasi ya baba yake Daudi, amekalia kile kiti. Jambo la kwanza aliloliona ni kujiona kwamba siwezi. Yote hii inaashiria unyenyekevu katika kuiendea kazi ile anayo ianza. Mimi ni mdogo, sijui inipasavyo kuingia wala kutoka. Mungu anaongea naye, sijui cha kufanya, na kwa sababu hiyo sitaomba mengi. Ninachoomba ufahamu. Ninaomba hekima na akili ili niifanye kazi vizuri hii niliyopewa, ili niwatawale vizuri watu hawa niliokabidhiwa. Naomba hekima na akili. Ile ndio sala yake kwa Mungu anampelekea. Na kabla ya yote haya aliona kwamba ngoja niende kwanza nikasali, nikatoe sadaka kabla ya kuanza hiyo kazi ambayo ni kubwa. Na baada ya hapo ndio anapata maono haya, na Mungu anamuuliza nikupe nini wewe? Katika maisha yetu tunafanya nini? Tunajua kama tumeitwa, kila mmoja wetu ameitwa. Unapokuwa katika ndoa umeitwa, unapokuwa katika familia umeitwa, unapofanya kazi katika kanisa umeitwa. Sasa unapoitwa wewe unafanya nini? Hii ni swala. Huyu mwenzetu aliambiwa na Mungu anaongea na wewe kila siku kwa maisha yako na matukio mbalimbali katika maisha. Anaongea na wewe Dhamiri anakuambia umekosea, unajibu nini wewe? Anakuambia hapa ukienda hivi umepotea, wewe unasema nini? Hii inatufanya tupotee na hata Ukristo wetu usiwepo uwe wa juu juu, uwe ni Ukristo wa maonyesho. Hatuna mizizi. Na imani yetu iwe ya juu juu kiasi kwamba sasa hata utume tunaofanya hatujui tuanzie wapi tuende wapi. Hili ni tatizo. Na ndio maana Sulemani anatuambia leo, na pengine leo hii sisi tunajua tuna mahangaiko yetu katika familia. Wakati mwingine tuna pesa, katika familia pengine kuna ugomvi, pengine katika familia chakula kimepungua, au katika shughuli mbalimbali biashara sifanikiwi vizuri. Sasa wewe Mungu anakuambia omba, unaomba nini katika maisha yako? Nini cha kwanza, nini cha pili, nini cha tatu, na kipi ni cha mwisho, ili ukifanyie kazi. Tunawekaje mambo yetu katika maisha? Sulemani aliona kitu kikubwa kuliko vyote niwe na hekima na akili, na hivi vitanifanya niishi kwa busara, vitanifanya nisikurupuke katika kutoa hukumu, vitanifanya nitathmini, niangalie madhara. Baada ya kuona madhara haya ndio niweze kutolea uamuzi. Sisi tunafanya nini? Wakati mwingine tunakuwa ni watesi wa wenzetu, na kwa sababu hiyo tunaingia katika dhambi ya jamii, na dhambi hii wakati mwingine hatuungami. Kwamba nijiulize katika dhamiri yangu, nachangia vipi kuwatesa wanyonge, kuwatesa wale ambao wanakandamizwa, ninachangia vipi mimi katika. Na si hilo tu katika dhambi ya jamii, hata katika familia. Natimizaje wajibu wangu hapa? Yote hivi hili linakuwa tatizo kwa sababu hatuna nafasi ya kumuomba Mungu tunataka nini kwa kile tulichopewa tukifanya. Na leo tunafundishwa vizuri kabisa na Sulemani, tuombe tuwe na hekima na akili tunapoyaendea matukio yetu ya maisha, tunapoiendea ndoa, tunapokaa kwenye familia, tuwe na hekima na akili. Hilo ni la kwanza. Tumetumwa, na kwa sababu tulipotumwa kwa ajili ya kupeleka ujumbe tena katika ulimwengu huu ambapo usipokuwa mwangalifu unaweza ukafikiri kwamba kila kitu ni ukweli, na kumbe si kila kitu ni ukweli, ukawa umepotea, ukashangaa umetumbukia huko, uelewi tena cha kufanya. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuwa uangalifu, kujua nani aliyenituma nikafanye kazi. Nani amenituma? Lazima nijue. Yesu amekutuma wewe. Utambue kwamba Yesu amekutuma, hujajituma wewe. Na kama Yesu amekutuma, hujajituma wewe, lazima ifike muda utaripoti kwa yale yote uliyoyafanya. Uyatolee maelezo, amekupa mwongozo, amekupa kila kitu, kafanye moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa karipoti, umefanya nini? Tunaona mitume katika Injili ya leo wanasema mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakaanza kumweleza yote walioyafanya na yale waliofundisha. Ende kwa yule aliyewatuma na kuwaelekeza wapate mwongozo, wamefanya vizuri, wafanye tathmini na je, wamefanya vizuri? Na tunaona katika sehemu hii wametolea maelezo yote. Tumefundisha moja mbili tatu, tulikuambia tusibebe mikoba, tulikuambia tusichukue kaburi, tulikuambia tukae kwenye nyumba moja, tusianze kutafuta nani tajiri, tutanufaika nini kwa huyu, ndio awe rafiki Msitoke humo. Alijua kwamba wasije wakajisahau na dunia, na katika kujisahau na dunia watasahau kazi iliyowapeleka, watang'ang'ania yale wanayoyaona kule. Utajiri ule, kama ni hela zipo, watafuta hela, watakuwa watu wa kuchangisha changisha lengo wapate hela ya kutosha katika maisha yao wao, kujinufaisha wao. Watasahau kilichowapeleka. Wasema kwenye nyumba ile iliyofika mkate. Sasa ndivyo wanatathmini, wanatolea maelezo kwa yule aliyewatuma. Mara ngapi sisi tuliotumwa kufanya utume wetu nini wanarejea? Mara ngapi tunasema hodi Yesu, tumekuja kuleta maelezo ya kazi uliyotuma. Tathmini pamoja Baba, tumefanya 1 2 3 4 5 6 2. Mara ngapi tumeenda? Kwa shida katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaenda tu. Wakati fulani hata gari, ndio maana ukipita na hapa gari wanapigia hodi, ukijasikia hata sauti. Nimezama kwenye muda. Sasa kwa tumejaa stress. Na hatuna muda tena na Mungu. Hatuna muda na Yesu ya anayetutuma. Na hata kama mkutuma wazee wenye ndoa walikuwa kwamba haya, wewe siku ile wakati unapeleka mtoto wako akabatizwa, mbele ya altari ya Bwana ulisema, walikuuliza swali. Wajibu wa wazazi ni kuwalea watoto wao washike amri, na katika hiyo waishi maadili, wawapende binadamu wenzao kama Kristo alivyofanya. Nyie wazazi mnajua, sema ndiyo, tunafahamu mbele ya altari ya Bwana, lakini mlirudi, hawa watoto wako wapi? Wanaishije? Si wavuta bangi? Hawajajiingiza kwenye mambo ya ovyo ya wizi, ujambazi? Wako kwa Yesu. Swala ambalo lazima tujiulize kama wazazi, kuwafanya watoto hao waweze kutambua na waishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu, kama Yesu alivyo. Sasa ndio hiyo wanayoenda kutoa ripoti. Na katika maisha yetu tumeitwa, tuna ujumbe wa kupeleka kwa wenzetu kila siku. Tunahitaji sasa kwenda kwa yule aliyetutuma kutoa ripoti. Wenzetu walienda kwa Yesu wakakaa naye, Bwana, tumefanya moja, tumefundisha hiki, tumeponya haya na magonjwa haya, na ulipoambia hivi na tumefanya moja mbili tatu nne tano. Ni sawa sawa. Hapo kwa darasani wewe kila siku wewe ni waongeza sana lecture. Anafundisha anafundisha naondoka kuja mtihani. Utakuwa mwanafunzi wa wapi wewe? Hujafanya mtihani hata siku moja. Mwalimu huyu naye atakuwa mwalimu gani ambaye afanye tathmini ya wanafunzi wake kujua kwamba wanaelewa au hawaelewi? Ndio maana ya ripoti hiyo, ili Yesu ajue kweli wamefanya kile nilicho watuma wakakifanye au walienda kinyume. Na wao ni wanyenyekevu na wanajua aliyewatuma, na ndio maana wanaenda kwake. Sisi je, wakati mwingine tunamtuma na Yesu anaenda kuripoti kwa mtu fulani, tusema mwenye upako. Yesu amewatuma mkafanye hivi, mnaenda kujibu kusema kwa nabii. Yesu amewatuma mkafanye hivi, mnaenda kutoa ripoti kwa sijui nani, sijui kuhani fulani. Mnaenda kuripoti yaliyokutuma huyu. Hili ni tatizo katika safari yetu ya leo. Yesu anawaambia tujitenge, twende faraghani, twende faraghani, makelele mingi, twende pembeni. Ndio huko kwenye faragha huko taambia bado wewe ulichemsha, ukufanya vizuri hivi, kwa nini ulisema hivi? Siku nyingine unapoenda usiseme hiki na hiki na hiki. Siku nyingine unapoenda nenda kwa mtindo huu. Uko faraghani.
Kae na Yesu kwenye huko huko, akukosoe, akwambie unayofanya ni vizuri, unayofanya haya si vizuri. Hawa walifanya hivyo na walienda. Twende tujitenge tukakaa. Hapa mmetoa ripoti, sijasema cha juu ya ripoti yenu. Faraghani kule nitawaambia sasa watu wasisikie kwamba nawasema au nawakatisha tamaa au nafanya tuwe wenyewe. Mara ngapi tunakuwa na Yesu katika maisha yetu? Faraghani. Wewe uko kwenye ndoa, unaona ndoa haiendi, umeenda kwa Yesu lini? Faraghani. Mara ngapi tunamtembelea katika ekaristi takatifu? Faraghani, kwa kusali. Dunia hii imejaa kelele nyingi. Ndio maana wakati fulani unaweza ukachanganyikiwa kama hujui. Sasa wewe kuna matangazo fulani ya biashara, wanakuambia sabuni hii inalainisha ngozi, unaenda kununua sabuni 10. Mwingine anakuja anasema hii nzuri sana, unaona utajaza nyumba yako yote. Unajaza masabuni tu. Lengo uwe na ngozi nyororo. Shida hiyo. Na ndio maana na hiyo ndio tunaiona vile vile katika imani. Tunaiona matangazo hayo katika imani zetu hiyo. Kwetu kule ni kuzuri sana. Huku kuna 1 2 3, huku kumejaa Roho Mtakatifu. Ninyi huko hamna Roho Mtakatifu. Nani huyo? Ni nani huyo anayesema? Yeye ni nani? Nafsi ya Mungu. Ndio Roho Mtakatifu mwenyewe anayeangalia. Pale nimeenda Katoliki nimechunguza mbona hamna Roho Mtakatifu. Lakini sasa kutokana na mchanganyo huo na kelele hizi, hata siku moja huwezi ukatambua sauti ya Mungu iko wapi. Huwezi ukaongea vizuri na Mungu wako hata siku moja katika kelele hizi. Ndio maana tunahitaji faragha. Yesu, ulinituma mimi niwe kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu kwa 1 2 3. Ile ni jamaa linapiga ngumi sana lile. Nifanye nini Yesu? Familia yangu imekuwa ni familia ya mabondia. Tumenunua hata magloves ya kupigania yako ndani mle. Hata watu wakija wanasema kuna nini kule? Mwambie Yesu, tuna muda huu. Na sisi tunaenda Mungu kwenye kelele. Hivi ndio maana mkutano kwenye familia yenu, baba na mama, ni muziki mzuri tu, kila ikifika jioni ndio yanatokea haya. Tatizo hilo. Kila mara vile vile na huwa narudia rudia, nasema jamani, na simu zenyewe hizo simu hizo zinatufanya tuwe katika kelele. Na ndio maana simu ya mwanamume ni ya kwake yeye na simu ya mwanamke ni ya mwanamke. Na kama kweli mnazitumia vizuri simu hizo, mnaziweka pamoja. Akiita, mkiita huko pokea. Anasemaje? Lakini sasa kama simu ziko pamoja, iko sehemu fulani umesahau, ikaita huko bafuni, unaacha taulo na mapovu, unakimbia simu, kuna nini kwenye simu hiyo? Kuna nini? Kuna uaminifu, kuna usalama huko, kuna uaminifu. Ninaishi vizuri na mwenzangu kwa mtindo huu. Haya ni matatizo ambayo yapo na yanatesa familia sana. Na mmoja akipokea tu simu akasema kuna ujumbe wako huu, nakwambia ugomvi. Shida iko wapi? Kelele nyingi. Hatuna faragha. Hatukai faragha. Huwezi kusali kwenye kelele. Ndio maana tunapoanza kwa rezi tarehe 2 mwezi wa 3 tunaanza kwa rezi. Kila siku tunarudiwa na fundisho lile lile, usali kufunga mlango wa usali huko, na Mungu aonaye sirini atakujazi, atakupa neema hizo unazoomba. Lakini sio Mungu naomba nifanyie hiki, unipe 1 2 3, unipe.
Na wakati mwingine unaposali rozari unaweza ukajisahau, unaongeza na maneno yako. Salamu Maria, haki ya Mungu imejaa neema, Bwana yu nawe. Uelewe unachosema. Kumbe una Maria wako. Sio mama wa Mungu. Kasuko pale. Ndio maana wanasema haki ya Mungu imejaa neema, Bwana yu nawe. Hivi. Kama kasuku tu. Hili ni tatizo. Na ndio maana tunakosa hata unyenyekevu. Hata kusema kwamba Yesu mimi sijui kusali. Naiona kama mimi ninasali kuliko watu wote. Nafikiri nikisema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo. Mpaka nikamaliza mimi. Kwamba ni maneno haya. Lakini humo moyoni tu. Kweli kweli moyo wangu umefunguka huko kwa Yesu. Huko kwa Mungu yeye naye muone. Kelele zimejaa tu mle. Na ndio maana kutokana na kukosa faragha, tatizo linakuwa ni kunyosha vidole kwa watu wengine fulani. Hata watoto wadogo wakianza, we nani amevunja hilo? Sio mimi, limevunjika. Kioo kimevunjika. Nawezaje kuvunjika? Nani amefanya hivyo? Sio mimi, sio. Unateswa na hilo kosa lile uaminifu. Na ndio haya yaliyomtokea Adamu na Eva. Adamu anauliza, wewe Adamu uko wapi? Nimejificha, niko uko wapi? Na mimi jibu niko wapi? Nipo chini ya mti, nimejificha, nimevaa niko uchi. Ndio yanayotutesa mpaka leo hii. Hili ni tatizo. Na ndio maana tunaona kwamba tunaonyeshwa leo mitume walienda faraghani. Walipoenda faraghani na Yesu, huko ndiko walikotathmini sasa. Yesu ndiko aliwaeleza, jamani, hapa mnakosea, hapa mmefanya vizuri, hapa jaribu kuboresha hiki na hiki kwenye faragha. Na ndio maana tunapojikosoa sisi wenyewe na Yesu alipo kwenye faragha huko, ndiyo njia inayofuata ni toba kwenye kitubio. Nimekosa, ninahitaji toba. Hilo ni muhimu. Lakini jambo lingine, tumwangalie Yesu ambaye anatuita sisi tukafanye kazi utume huu. Wana Legio Maria, mnatumwa mkafanye kazi hiyo. Tumwangalie huyu Yesu ili tunapotoka hapa kwenye hija tusiwe kama watu ambao hatujawahi kufika hija. Tuwe kama wanaposema kwamba samaki anavuliwa kwenye mto, lakini lazima utoe magamba. Siko kwenye mto, iko kwenye maji, si yawe msafi. Mbona anaonekana mchafu? Au kenge huyu ana magamba haya, au mamba huyu mbona ana magamba sana, lakini anashinda kwenye maji. Ili tunapotoka hapa Bagamoyo tunaenda majumbani kwetu, sio wale tena, tumebadilika. Muangalie Yesu leo. Wametoka huko, wameenda na wanafunzi wake faragha, lakini anaangalia watu wanamfuata, kundi kubwa wana kiu naye, kundi kubwa wana kiu na Yesu, wanahitaji kusikia neno lake. Anafanya nini Yesu? Huruma, anawahurumia. Na baada ya kuwahurumia, anawaona yani kabisa kwamba wapo kama ni kondoo wasio na mchungaji. Cheki wanayotia huruma, akawahurumia. Maisha ni mwetu tunapoangalia watu ambao wanahuzunika, watu ambao wamepata matatizo, watu ambao wametenda makosa makubwa au wamefanya skendo, tunawaona. Wengine watu wanashangilia, nimekiona hilo. Watu wanafanya hivyo. Na tunasema kwamba na mimi ninaweza nikaingia huko. Na wakati mwingine hatuna huruma. Hatuna huruma kwa wenzetu. Na ndio maana leo tunaambiwa tuwe na huruma kama Yesu alivyokuwa huruma kwa makundi haya. Na ndio sio kwamba tumekuja kwenye Utalii. Na hii inatuonyesha kabisa kwamba sisi ni wasafiri. Baba yetu yuko mbinguni. Hatujaja kwenye utalii, tumekuja huyu atufundishe namna ya kuishi inavyopasa kuishi. Atufundishe kusali, atufundishe kufanya utume, atufundishe kuishi na wenzetu. Ndio tumekuja hivi kusali. Na sala si maneno, fungua moyo wetu kwa huyu tunayemuomba. Na vile vile pamoja na hayo kuzidisha zaidi na zaidi elimu ya yule tunayemuomba, kumfahamu vizuri Mungu wetu. Na katika kumfahamu Mungu wetu vizuri tutamtumikia vizuri zaidi. Na kwa sababu tutamtumikia vizuri zaidi, tutampenda zaidi na zaidi, kwa sababu tunamjua na tunajua hata sala zetu zinamwendea yeye. Basi kwa namna pekee tumuombe sasa Mungu atusaidie kama wanahija mahujaji tumefika hapa Bagamoyo, ili tunaporudi tuwe wengine. Tulikuwa tunaadhimisha sikukuu au sherehe ya Epifania, tokeo la Bwana. Sema majusi waliambiwa na Herode waende wamwambie habari za Yesu. Wakaonywa kabisa kwamba msirudi tena huko, wakapita njia nyingine. Tusikumbatie njia zinazotupeleka kuzimu, upotevuni. Tubadilishe njia na mwenendo na tushike njia zinazokwenda kwa Yesu. Tupeleke familia zetu ulimwengu huu kwa Yesu. Tufanye utume wetu unavyotakiwa, si kwa maneno, kwa ushuhuda. Na ushuhuda wetu ni namna tunavyofanya na kwa chachu kwa ulimwengu huu na kuuvuta uende kwa Yesu. Na kwa sababu hiyo tunautakatifuza kwa mtindo huu. Tumsifu Yesu Kristo.